Yes, ile battle ambayo tulitazama kwa muda mrefu ambayo ilikuwa inahusisha zile tuzo za Afrima, ambapo tuliona kwenye kategori kadhaa, tuliona wasanii kutoka nyumbani kwetu Tanzania akiwemo Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wengi sana ambao walikuwa nominated kwenye kategori tofauti tofauti. Sasa maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize mara ya kwanza alionekana naye pia yuko mentioned kwenye baadhi ya kategori, lakini baadaye alitolewa. Lakini mwisho kabisa wakati tuzo hizi zinakaribia kutoka, ilitolewa posti moja na DSTV ambapo wao walikuwa wanatoa kama tangazo fulani hivi kwa ajili ya ile grand final, sasa kwa ajili ya kutoa hizo tuzo za Afrima. Na kwenye lile bango tulimuona pia Harmonize, na maswali yakawa ni mengi kwamba kwa nini Harmonize kwenye kategori za nyuma hatukumuona? Ni kama tulimuona alionekana kidogo alafu akatolewa, lakini amekuja kuonekana sasa kwenye ile final attachment kwenye lile bango ambalo lilipostiwa na DSTV kwamba naye yumo kwenye kuwania tuzo kadhaa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Afrima. Sasa battle lilikuwa kubwa na vuguvugu lilikuwa kubwa, na tuliona pia namna ambavyo wasanii kutoka WCB ambavyo waliingia kwenye utolewaji wa hizo tuzo za Afrima. Tulimuona Zuchu namna ambavyo aliingia kwenye red carpet, namna ambavyo muonekano wake uliashiria kwamba pengine angeondoka na tuzo mojawapo kati ya tuzo ambazo alikuwa anawania na wenzake. Na moja kati ya watu ambao ama wasanii ambao alikuwa nao kwenye kategori moja kutoka Tanzania alikuwa ni msanii pia wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava, tunamfahamu kama Nandy. Umeona eh? Lakini kwa marapa kutoka Bongo alikuwemo pia Rosa Ree ambaye aliingia kama msanii bora wa rap wa kike wa mwaka. Umeona eh? Lakini yote hayo yalifanyika, macho yetu yalikuwa ni nani atarudi na tuzo kwenye ardhi ya Tanzania. Ni Alikiba, ni Diamond Platnumz, ni Zuchu, ni Nandy ama ni Rosa Ree ama ni madj ambao pia walikuwa nominated kwenye hizo category tofauti tofauti kwenye tuzo za Afrima. Manake tuliona alikuwemo pia DJ Senorita kati ya madj bora wa kike ambao wanafanya vizuri sana Afrika. Umeona eh? Sasa final tuzo zikatoka na mtu ambaye alirudi nyumbani na tuzo alikuwa ni mmoja tu ambaye alikuwa ni DJ Senorita, na hawa wengine wote ambao battle lilikuwa kubwa sana na vuguvugu lilikuwa kubwa sana, hakuna hata mmoja ambaye alikuja na tuzo nyumbani. Manake si Diamond, si Alikiba, sio nani wala Harmonize pia hakuna aliyepata tuzo yoyote ile, walirudi nyumbani mikono mitupu. Mtu pekee ambaye pengine aliambulia kitu fulani ambacho kingempa CV ama kingeongeza CV kwenye karia yake ya muziki ni Zuchu ambaye aliperform kwenye hizo tuzo za Afrima. Umeona eh? Sasa tukitazama ama tukiangalia ama tukikumbuka maneno ambayo yalitoka kwenye hizi team Diamond, team Kiba pamoja na timu Harmonize, hakuna mtu ambaye alirudi na tuzo nyumbani kati ya hao wote ambao nimewataja. Pengine hizi timu sasa baada ya tuzo kutoka unafikiri zilikuwa kwenye hali gani na una nini cha kusema mara baada ya tuzo kutoka na hakuna mtu ambaye alikuja na tuzo nyumbani? Ni kwamba mziki pengine wa Diamond Platnumz umeshuka ama mziki wa Alikiba pia umeshuka, na tulitegemea pengine mziki wa Harmonize unapanda na angekuja na tuzo, pengine angewakilisha Tanzania kwa wasanii wa kiume ambao walikuwa nominated kwenye kategori mbalimbali kupitia tuzo za Afrima. Muona bwana, njoo kwenye comment alafu sanuka na timu Kiba, sanuka na timu Diamond Platnumz, lakini pia sanuka na timu Konde Gang for everybody kama baadhi ya watu ambavyo wanaiita ile gang ya Harmonize. Umeona bwana? Bwana, njoo kwenye comment alafu tuzungumze, lakini pia mpe shout out sana DJ Senorita ambaye alirudi nyumbani na tuzo moja kutoka tuzo za Afrima. Yes, hii inaitwa Mwanza Digital, mimi naitwa Paul.